Mabadiliko ya katiba bado naamini tena makubwa ni lazima yawepo, ila kwa sasa hivi sioni utashi wa kisiasa. Mabadiliko yatakuja ukiwa na utashi wa kisiasa. Kwa sasa hivi sioni utashi wa kisiasa. Mabadiliko kutoka mfumo wa chama kimoja kuja mfumo wa vyama vingi hakikuwa kitu rahisi. Mimi nilikuwapo kwenye National Executive iliyotoa uamuzi huo. Mjadala ulikuwa mkali na wengi walisema tufuate wananchi wanasema nini. Wananchi 80% wamesema tuendelee na mfumo wa vyama vingi, tuache hii mapendekezo ya Nyalali kwamba twende kwenye mfumo wa vyama vingi. Lakini mwisho tukakubaliana kwamba tufuate pendekezo la Nyalali, lakini wengi kwa shingo upande. Mwalimu alikuwapo, alituambia mmekubali kwenda mfumo wa vyama vingi, mutekeleze kwa dhamira kabisa, msifikiri ni jaribio, msifikiri mnajaribu, ikishindikana mnarudi kwenye chama kimoja. Akasema ikishindikana hamwezi kurudi kwenye chama kimoja, kitakachofuata ni udikteta. Mkishindwa vyama viwili, vyama vingi, mtakwenda kwenye udikteta. Na baadhi yetu tulipoona dalili fulani fulani, mtakumbuka nimepata kusema kwamba kulikuwa na dalili tusipoziangalia zitatupeleka kwenye udikteta. Mwezi ule ya Septemba niliposema mambo yale, walisema wazee hawa wanawashawasha nini? Nilisema kwa sababu tuiona ulileta utaratibu kwamba rais anakuwa na kikao cha kazi, spika anahudhuria, jaji mkuu anahudhuria, viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama wanahudhuria. Tukasema tukiendelea hivi itaonekana kama mahakama na bunge ni idara tu za serikali. Uchaguzi wa mwaka kesho, kama tusipochukua hatua upo, utakuwa kama huu uliopita. Kwa nini? Tume itakayosimamia uchaguzi wa mwaka kesho ni ile ile iliyosimamia uchaguzi wa 2020. Maana sioni dalili, pamoja na sheria kupitishwa kwamba uwe na tume tofauti, sioni dalili kama tume hiyo itaanzishwa kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo ni tume hii itakayoendesha uchaguzi wa mwaka kesho. Watakaosimamia ni wale wale ambao wako chini ya TAMISEMI. Uongozi wa kisiasa ni ule ule ndani ya TAMISEMI. Sioni kama hawakusikiliza haya yaliyosemwa katika kipindi chote, wakarudia yale ya zamani. Hata mwaka kesho watafanya vile vile. Tutakuta watu wanainguliwa wengi tu, tutakuta kura za bandia na mengine yanayofanya hivi. Tukifanya hivyo, tunaweza kufikia hali iliyotokea Zanzibar. Sasa ni lazima kama taifa tuone nini tunaweza kufanya.
Katika kipindi hiki haya yasiendelee. Tusije tukaingiza kwenye haya matatizo ya kisiasa, wananchi wakaanza kuona nao wanapendelea upande mmoja. Mimi ningeomba kabisa jeshi la ulinzi lisije likaingizwa kwenye mambo ya siasa. Sio kazi yake. Kazi yake ni kulinda usalama wa nchi. Kuna watu wana uadui, kuna watu wana chuki, hawaaminiani, lakini ni muhimu vyama vya siasa viangalie maslahi ya taifa badala ya kuangalia maslahi yao peke yao, na wafanye juhudi. Itakuwa ngumu kuaminiana, kuzungumza bado. Nasema lazima tuzungumze, tupate mwafaka, tuepushe haya mambo. CCM kwa kuwa imeonyesha kupitia katibu mkuu wake kwamba haikubaliani na mambo haya mengine yaliyotokea. Mimi na hakika CCM haikubaliani na kuingua kiholela, haikubaliani na kura bandia, haikubaliani na vurugu yoyote ile. Lakini katika uchaguzi huu tumepoteza maisha ya watu. Haikubaliani na matumizi ya vyombo vya dola kama vinavyotumika sasa. Sasa na wenyewe waende wakae, waamue, na wana uwezo, wanaweza na wana rasilimali watu mle, na hasa wale viongozi wastaafu wa chama. Bahati nzuri kwenye katiba ya CCM kuna kikao rasmi cha viongozi wastaafu wa chama, wote wale ambao wamekuwa wenye viti, wote wale ambao wamekuwa makamu mwenye viti, wana nafasi yao kama kikao cha kitaifa. Uchaguzi wa mwaka kesho, kama tusipochukua hatua kubwa, utakuwa kama huu uliopita. Kwa nini? Tume itakayosimamia uchaguzi wa mwaka kesho ni ile ile iliyosimamia uchaguzi wa 2020. Maana sioni dalili, pamoja na sheria kupitishwa kwamba uwe na tume tofauti, sioni dalili kama tume hiyo itaanzishwa kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo ni tume hii itakayoendesha uchaguzi wa mwaka kesho. Watakaosimamia ni wale wale ambao wako chini ya TAMISEMI. Uongozi wa kisiasa ni ule ule ndani ya TAMISEMI. Sioni kama hawakusikiliza haya yaliyosemwa katika kipindi chote, wakarudia yale ya zamani. Hata mwaka kesho watafanya vile vile. Tutakuta watu wanainguliwa wengi tu, tutakuta kura za bandia na mengine yanayofanya. Tukifanya hivyo, tunaweza kufikia hali iliyotokea Zanzibar. Sasa ni lazima kama taifa tuone nini tunaweza kufanya katika kipindi hiki haya yasiendelee.